Yesu ni wa ajabu, sema ni wa ajabu. Yeye anaitwa Alfa na yeye anaitwa Mwanzo, na Biblia inaniambia tukimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani yetu, tukimtazama, sio tukigeuka, tukimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani, ambaye anaanzisha ndani ya mtu kama mtaji wa imani, wa imani ya kumtegemea yeye, wa imani ya kumwita, wa imani ya kumwangalia. Hata kama unapita kwenye mapito, anasema wewe nitazame mimi. Oh, Petro alipokuwa anatembea juu ya maji akaanza kuzama, hakuita kitu kingine, alimwambia wewe, ikiwa ndiye uliyeniamuru na wewe ni Kristo, niamuru nije. Yesu akamwambia Yesu, toka kwenye boti kuja. Wakati Yesu anamwambia toka, mwanaume hakutafuta ustaarabu, aliruka tu kwenye boti, pap, hakuangalia mawimbi, akaanza kutembea juu ya maji, akaanza kutembea juu ya maji. Alipoanza kuyaangalia mawimbi, alipoanza kuangalia mawimbi, akaanza kuzama. Alipong'oa macho yake kuangalia kwa Yesu, mawimbi yakapandisha gia, kwa sababu Yesu ni mwanzilishi na mkamilishaji. Sema amina kama unanielewa. Nataka niseme na roho yako. Yesu tukimtazama, haijalishi umezaliwa kwenye ukoo upi, haijalishi wazazi wako waliisha, haijalishi kuna makaburi pale nyumbani, haijalishi una maskini, haijalishi uliolewa ukaondolewa mume, haijalishi watoto wangapi wamefia tumboni. Nataka nikwambie, ukimtazama Yesu kutoka rohoni mwako kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa uzao, mwanzilishi wa kumuumba mwanadamu, historia yako itabadilika. Na leo atakupandisha chati, atakupandisha kiwango. Niambie amina kama unanielewa.